Hongera sana kwa kweli, naona UWT na Chama cha Mapinduzi kwa ujumla imechukua jukumu kubwa la kukupa wewe kijiti cha katibu. Ni mwanadada machachari na umekuwa unafanya kazi zako vizuri. Yaani kwa kweli tumehisi kwamba kuna kitu kinaingia UWT kuleta, unajua siku zote tunasema tukichanganya mambo tukaleta ideas, mind za youngsters, watu wadogo, tukachanganya na za watu wazima, ndio pale tunapata complete kitu kinakuwa. Kwa hiyo tuna ujue umepewa jukumu lakini comes with responsibility. Kuna jukumu kubwa na expectations kubwa kutoka kwetu sisi wote. Nasema tu hongera sana na karibu sana Zanzibar.
Asante. Asante sana.
Baada ya kusema hayo pia nasema nichukue fursa hii kushukuru sana UWT Zanzibar kwa uamuzi wenu wa kuweza kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi kutimiza miaka 3. Na kama ulivyosema mwenyewe, UWT ndio wale ambao wanaisemea serikali. Mnaviona vitu vilivyofanyika. Kwa hiyo nimefurahi sana na ninashukuru sana kuona kwamba mnataka sasa kuieleza Tanzania na dunia kwa ujumla kwamba mmekiona nini katika miaka 3. Wote tunafahamu mwenye macho haambiwi tazama. UWT wameona na wakasema hatujaona tu, tunataka tupige kelele. Ehe, tuwaambie tufurahi. Kwa hiyo hizo mimi ni shukrani zangu sana. Vile vile kama unavyofahamu, sasa nachukua kijiti changu kingine kama mwenyekiti sasa wa bodi ya wadhamini wa Zanzibar Maisha Bora Foundation. Ni taasisi ambayo nimeianzisha mwaka 2001, lakini tuseme imekuja kuanza kazi zake 2022 February ndo tumeanza shughuli zetu rasmi. Lakini lengo kubwa la taasisi hii kuianzisha ni kuunga mkono juhudi za serikali katika kuwaletea maendeleo ya kiuchumi na kijamii wananchi wake. Lakini wakiwa walengwa wetu hasa ni wanawake, vijana na watoto. Na kama mwenyewe ulivyosema, kwa kweli kitu ambacho kilinivutia zaidi upande huu ni kwamba wanawake kwa kweli mimi nasema ndo kila kitu. Tukitaka maendeleo ya haraka, tukitaka mabadiliko yoyote ya haraka, lazima wanawake wawe mbele. Kwa sababu sisi ndo tuko kiini cha kila kitu. Kiini cha kusukuma gurudumu la uchumi, kijamii, malezi ya nchi yoyote, basi lazima itaanza na mama.
Kipindi ambacho tunaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwanamama, sisi kama kina mama lazima tusimame kidete, tumuunge mkono kwa asilimia zote, kwa kubeba ajenda zote za kina mama, kuziwasilisha, kuzifanyia kazi, kuzisemea na kuzitetea. Sasa kwa sababu upande wa Zanzibar mama unayo taasisi yako ambayo tayari inafanya hiyo kazi nzuri tu. Tumeona kazi nyingi unazifanya za kusaidia wakina mama wa Zanzibar, lakini pia upande wa bara, basi sisi tuko tayari kukuunga mkono, kwa sababu ajenda ya Umoja wa Wanawake wa Tanzania ni ajenda ya wakina mama wote, bila kujali itikadi zao, hali zao za kiuchumi na kadhalika. Kwa hiyo sisi itoshe kusema tunakushukuru sana kwa kutupa nafasi hii ya kuweza kufika kwenye ofisi yako. Kama aliotangulia kusema, tusingetenda haki kufika Zanzibar na tujakanyaga mguu wetu hapa.